Moja kati ya habari ama issue ambayo imetengeneza headline sana ni kuhusiana na kitu ambacho amekifanya mke wa Mwijaku Alice, ambaye ameonekana kumuhimiza mume wake kuendelea kufanya mambo kama yanavyotakiwa, asizingatie mambo mengine ambayo hayana maana. Sasa hii ni baada ya Baba Levo kuvujisha video ya Mwijaku akiwa na mwanamke mwingine na kumwandikia ujumbe ambao pengine ungesemekana ama ungeweza kutetelesha ndoa ya Mwijaku. Sasa mke wa Mwijaku ameonekana kutojali na kutozingatia kabisa kile ambacho amekifanya Baba Levo, kama ambavyo wadau walitegemea pengine mwanamke huyu angeonyesha kukasirika ama kutopenda kile kitu ambacho amekifanya mume wake. Sasa mwanamke ameonekana kutokujali kabisa na ameposti kwenye ukurasa wake wa Instagram picha ya mume wake Mwijaku akiwa katika mazingira fulani hivi ya kazi. Sasa ameandika pale focus, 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 akamtagi Mwijaku. Sasa hii ni kuonyesha kwamba kama mwanamke anamkumbusha mume wake kuendelea kufocus na vitu vya muhimu, kufocus na kazi, kuachana na mambo mengine ambayo hayana maana, mambo ambayo yatampotezea muda, mambo ambayo hayako sawa. Na wadau wamependa kitu ambacho amekifanya mke wa Mwijaku kutokana na kitu ambacho hakikutegemewa. Mmoja ameandika huyo ndo mke sasa, akaweka na emoji za kupiga makofi. Mwingine akaandika hawa wanawake wanapatikana wapi jamani? Connection tafadhali. Sasa mwingine ameandika Mwijaku kajiposti mwenyewe kwenye simu ya mke wake, akaweka na emoji za kucheka kuonekana kwamba hajamwamini Mwijaku kwamba je, ni kweli mke wake ile video ambayo Baba Levo aliitoa, sasa kweli mwanamke hajamind kweli ameposti hivi focus focus. Mwingine ameandika hiyo ndio ile nyumba kuna waka moto nje, kuna waka moto nje, blandi linalindwa. Ndio hii sasa. Hakuna mwanamke yoyote mwenye akili kichwani akafurahia alichofanya mumewe, na huo ndio ukweli. Huyo amemaanisha kwamba unakuta ndani kule moto unawaka, lakini nje Alice analinda blandi ya Mwijaku kwamba liwalo na liwe bwana. Mwingine ameandika sisi Wachaga tunaga kelele wewe. Mwingine ameandika focus focus focus, I like it, mke wa Mwijaku, alafu akaweka na emoji za kucheka. Okay, sawa. Mwingine ameandika wanaume huwa mnaambiwa oweni wake wenye akili, mnashindwa. Mwijaku kweli chizi ila ana mke. Huo ni utani ambao baadhi ya watu wameendelea kucomment na kuonekana kufurahishwa na kitendo ambacho amekifanya mke wa Mwijaku. Mwingine ameandika huyo ni Mchaga ero, malengo bado hayajatimia, ngoja wajenge kwanza, utaona atakavyomkimbia. Sasa watu wameonekana kuvutiwa na kile ambacho mke wa Mwijaku amekifanya na wameona kama mke wa Mwijaku ni wanawake ambao wanatakiwa kuigwa. Mwanamke anatakiwa umlinde mume wako, haijalishi amefanya nini. So kama ni kweli basi tushare ujumbe hapo chini, unaweza kudondosha comment yako kwamba je, ni kweli wanawake kama hao ndio wanahitajika, kutokana na kile kitu ambacho Baba Levo alituonyesha na mke wake amekuja kuonekana kutokujali. Sawa, mimi ni Latifa. Ukitaka habari kama hizi basi usiache kutembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii pale Instagram, lakini pamoja na YouTube channel yetu VOT Media, sehemu pekee ambayo tumechangamka, au sio bana? I'm out.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.